Karibu katika kipindi ambacho pendwa kabisa kilichoanza hivi karibuni ambacho kinahusika sana sana na masuala ya mahusiano na furaha katika ndoa. Leo tutaangalia kipengele kimoja ambacho kinahusiana na uwepo wa wewe kuwa na mwenza wako kwa ukaribu sana. Tutazungumzia kwa undani zaidi kuhusu uwepo wako ndani ya mke wako au mume wako. Kuna faida gani ambazo unazipata pindi unapokuwa karibu naye. Kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vinatokea mnapokuwa karibu. Unapokuwa karibu na mwenza au unapokuwa karibu na mtu wako wa karibu ambaye upo katika mahusiano naye, kuna kitu ambacho unakijenga ndani ya akili yake. Anakuwa ana uwezo wa kukuwaza kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu anakuwa hana feeling zile za kubaki kuwa peke yake. Kuna asali ambazo mtu anazipata pindi anapokuwa amekaa peke yake muda mwingi. Asilimia nyingi anaweza kaanza kuwaza vitu ambavyo wewe ukivisikia ndani ya moyo wako lazima utaumia, kwa sababu mtu huyu amekaa mpweke peke yake. Na katika jambo la msingi unatakiwa utambue ya kwamba hakuna mtu anayekosa muda wa kukaa na mpenzi wake au kukosa muda wa kukaa mtu na mke wake au na mume wake. Katika biashara zozote zile mtu anazofanya anajifanya yuko busy sana. Ukiona mtu anakuwa busy sana, cha kwanza unatakiwa utambue hakupendi. Na ninasema hivyo nikiwa na maana ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akakaa muda mrefu bila kumwaza mwenza wake. Ukiona mtu anakaa siku 5 akutafuti, au unatakiwa ujue ya kwamba mtu huyu ana uwezo wa kukupenda wewe au yupo na wewe kwa sababu ya kukupotezea muda. Katika shughuli zozote tunazozipitia, huwezi ukakosa kupata muda wa kukaa na mpenzi wako au kwa kumtafuta au kwa kumtumia message. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaweza kukufanya ukashangaa mahusiano yako kwa nini yanalegalega unapokuwa na mwenza wako. Ukiona akutafuti, hii ni kitu kimoja ambacho kinatengenezeka ndani ya mahusiano yenu, mnaweza mkakaa mbali sana kwa kutokuwasiliana. Kwa hiyo mawasiliano yana uhusiano mkubwa sana na ndoa yako. Yana uwezo wa kuifanya ndoa yako idumu au ndoa yako ikae mbali na wewe au ndoa yako ife. Unapoweka mawasiliano karibu, unaweza ukafanya vitu vingi sana ukatengeneza amani ndani ya ndoa. Unapofanya mawasiliano kukaa karibu na mwenza wako, kuna kufanya mahusiano yako wewe na yeye yaweze kuwa strong sana, tofauti na mahusiano ya mtu ambaye anashindwa kuwasiliana na mke wake au mume wake. Bajaribu kubadilika, fanya vitu ambavyo mwanzoni ulikuwa uvifanye, vitamfanya mkeo au mmeo akupende kwa kiwango kikubwa sana ambacho hapo mwanzo hukukitarajia na hutokitarajia ambacho utakipata. Kwa hiyo jaribu kuwa na mawasiliano makubwa sana na mpenzi wako. Pia ni mwendelezo ambao tutaendeleza kuongea vitu vingi sana. Naomba uwe unafuatilia vipengele vyetu ambavyo vitakuwa vinarushwa kila siku saa 1 asubuhi, vipengele vya mahusiano katika ndoa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, na Mungu atakubariki ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata update zinazotoka.